Hivyo Muhindi apewe ruhusa ajenge, vijana wapate kazi na wamama wapate kazi.
More than 300 squatters in Segera Ward, Laikipia County, are protesting alleged harassment by security agencies following a land dispute with a prominent rancher. The residents claim they have occupied the 25-acre property for over 3 decades, questioning how the land, which previously housed an anti-stock theft police unit camp, was transferred to private hands. The protest follows a recent eviction operation by officers from the Ngarengiro police station, which left several homes destroyed and resulted in the arrest of one resident on trespass charges. Laikipia East Sub-County Police Commander Daniel Kitavi confirmed the eviction.
Kesi hii iko kwa koti na koti haijatoa order yote. Tarehe 15 nilikuwa kotini, koti ikaahirishwa mpaka mwezi wa 9. Alikuja akachukua maaskari akabomoa sisi manyumba. Kwa hivyo naomba huyu rais wetu tunamheshimu na ni wetu, tulimchagua tukiwa block, tulikuja hapa tukiwa watu 50, sasa tuko watu 3,000. Hatuna hata mali ya kwenda choo. Yeye atuangalie, ajue kuna masquatter Ngarengiro Segera ward.
Nyumba yangu nimejenga, naenda kibarua kutafuta unga. Kukuja nyumba imeng'olewa. Mimi nashindwa mala kukaa, nitakaa wapi? Watoto wanalala nje. Ndio hata nyumba yangu ndio hii. Miaka 20 nimesekea hapa watoto, nimeenda kutafuta kibarua ya unga, kurudi nyumba imeenda. Sasa naomba Ruto, serikali, mitaenda wapi? Naomba usaidi, nikuwa refugee. Sina mala kukaa.
Sisi tukiwa tunabomolewa area sisi tunaishi,